Huko hapa.
Eh.
Maana nilikuwa nimekuita sana.
Nimekaa zangu hapa niko na wazawaza.
Yaani nikwambie kitu kaka.
Eh.
Yaani huyu mzee ana roho mbaya sana. Yaani amevilia tu mama amefariki, ndio ameamua aje atufukuze hapa.
We acha tu Nzera, yaani huyu mzee ni kama hana huruma. Sasa sisi anatufukuza tunaenda wapi? Ah.
Ila mimi nina wazo.
Wazo? Wazo gani hilo?
Unaonaje twende mjini tukamtafute kaka?
Yaani tutoke hapa twende mjini? Eti tukamtafute kaka Rufai? Hapana, ya. Mimi ni bora nifie hapa hapa. Yaani yeye mama anaumwa. Hadi anafikia anafariki hajaja kumuona afu eti tuseme twende tukakae kwake. Ye, hapana. Huyo ni kaka au mnyama?
Sasa kuliko kuendelea kutabika hapa, ni bora tu twende tukamtafute kaka. Isitoshe mimi napafahamu.
Aya, sawa. Aya, tuseme twende. Hiyo nauli ya kututoa hapa hadi kutupeleka mjini tunaitoa wapi? Wewe unayo?
Twende kwa mjomba.
Mjomba? Ye.
Wewe twende tu, mimi na imani atatupa.
Mjomba ulimkabidhi wewe?
Kaka, wewe inuka tu twende kwa mjomba.
Nzera bana, jamani. Mimi maswala kwenda mjini mimi hapana. Yaani
Kaka, wewe nyanyuka tu twende.
Ila we naye bana. Yaani ukisha kazaniaga kitu, yaani kama ni kisinsina. Eh. Haya bana. Mjomba, shikamoo.
Ah, mahaba kijana wangu. Uko sawa?
Niko sawa.
Mm.
Maana tulikuwa kule kwako kule tukakuta mlango umefungwa, tukaona ni bora tuje tukufate huku ziwani, huenda tutakukuta, na kweli tumekukuta.
Ya, mimi mkinikosa pale nyumbani mnanikutani hapa. Eh, sinaona tena kutafuta riski.
Ni kweli.
Ya.
Maana hata hivyo tumekuja huku mjomba, ukweli tuna shida.
Shida ipi tena mjomba wangu?
Sisi tulikuwa na mpango wa kuelekea mjini kumtafuta kaka.
Ah. Mnaelekea mjini kumtafuta kaka yenu? Ah, basi haina tatizo. Kwa sababu nimesikia hata pale nyumbani umefukuzwa, umepewa kama siku ngapi hivi ili mwache nyumba wazi. Kwa hiyo ni vizuri mkaenda kumtafuta kaka yenu angalau mkapata msaada.
Ila mjomba, kuna shida. Hatuna nauli ya kututoa hapa kijijini na kutupeleka huko mjini.
Kwenye nauli hapo sasa, nikiwaambia nitawapa nauli ya kuwafikisha mjini nitakuwa nimewadanganya. Kwa sababu mimi mwenyewe hapa sina hela. Kwa kweli sina hela. Kwa hiyo hapa mnaniona hii kazi ambayo naifanya hapa, nimeshatumia hela za watu. Kwa hiyo mimi natumika tu nafanya kazi hapa ili kufanya nini? Kulipa deni za watu. Kwa hiyo kwa kuambia eti nitawapa nauli, nitawapa nini, hapo kwa kweli sina hela.
Sasa mjomba, unajua mjomba wetu, yani katika hichi kijiji wewe ni kama tegemezi letu kwa sasa, maana hatuna mti wa kushika mjomba. Yani wewe ni kama baba, ni kama mama kwa upande wetu. Sasa tunafanyeje sisi? Na ndio hivyo tuishapewa nani siku 3.
Sikiliza Yuzo, nikwambie. Wewe hapo ni mtoto wa kiume. Mimi mwenyewe hapa kichwa changu hapa kina mambo mengi sana sana sana. Kwa hiyo usiniletee mambo mengi ambayo itavuka tena kichwa changu zaidi. Mimi ninachoomba ama ninachokwambia, sina nauli ya kukupa wewe ama ya kunipa nyinyi ili muelekee mjini. Cha kufanya nini? Tokeni hapa katafuteni hela ili mpate nauli ya kuelekea mjini. Hapo nitakuwa nimemaliza. Na hapa ni sehemu ya kazi. Unaona?
Ningeomba muondoke kwa sababu mwenyewe hapa namalizia kazi za watu. Ondokeni hapa, ni sehemu za kazi. Watoto mmeshinda kwa waelewa. Mimi sijatuma wazazi wenu wafe, sijamituma mwe na mikosi. Kwa hiyo ondokeni hapa, msinisumbue mie. Kawafuateni wazazi wenu huko, sijawatuma wafe mie.
Mboni kama hatuna tegemezi. Yaani mjomba jamani.
Wewe twende tu kaka.
Ondokeni, ondokeni, kafufueni wazazi wenu huko waliko siku. Kwa hiyo mimi sina muda wa kufuatiliana na nyinyi. Mna mikoshi, mna mikoshi, mna kuniletea nuksi kazini kwangu.
Dada, hebu subiri kwanza. Mimi kuna kazi nataka nikaimalizie kwanza. Alafu wewe nitakukuta hapa.
Kazi gani sasa? Eh?
Kuna
Safari yenyewe unajua ni ya magumashi.
sikawii nakuja.
Aya, wai bana, usinikawize mimi hapa.
Haya. Dada, twende.
Aya, vipi tena?
Eh?
Mbona kama una wasiwasi, shida ni?
Amuna.
Alafu mbona umechelewa?
Tuondoke.